Sasa nikuja nikwambie story ya ajabu sana, especially kuhusu wanawake. Ninyi wanawake huwa mnathamini miili yenu kuliko chochote kile. Mtu anaweza akakupa nyumba, akakupa gari, akakupa everything, lakini for as long he sleeps with you, hakuna kitu ambacho anaweza kukufanyia kikafanya aweze kukufanya uone kwamba amekupa kitu cha thamani sana. Kwa hiyo always baada ya kukupatia chochote anachokupatia, still kuna kitu katakako anakwambia, "No, he has to do something more than this, than this, than this." Ndio maana unakuta kuna mwanamke anapewa everything na bado ana complain. Ana complain over what? The guy is too busy. Nyumba kanipa, gari kanipa, ina mafuta, I go places, I hang out, I wear every clothes, lakini I need time. Na wanaume wanafika wakati wanachoka, like, seriously, you need time wakati niko busy natafuta pesa kwa ajili ya kukupatia hivyo vingine, so you don't value that? Anasema, "No, I value it."
Ina maana wanawake hawajui wanachokihitaji.
Sio hawajui wanachokihitaji, wanajua wanachokihitaji, isipokuwa miili yao huwa ipo beyond everything you can give her. The more you enjoy her body, the more she will always come up with a new thing kwamba ana miss kitu fulani. Kwa hiyo mara nyingi huwa napenda kuambia wanaume, baada ya vyote utakavyompa mwanamke, make sure unamsaidia kuimprove her life. Make sure unampatia namna ya kuona kwamba kuna kipaji chake fulani unakipush, kuna talent yake unaipush, kuna uwezo wake fulani unaupush, ili na yeye atoke aanze kufanya vitu vimchallenge, aone how it feels being out there, do something. Lakini ukimpak mahali ukaendelea kumfeed with everything she needs, sooner or later ataona bado you don't do enough.
Lovey dovey.